Lakini uhakikishe kwamba taarifa zinafika. Kwa nilistuka sana kwanza, nilikaa kama dakika 5 hivi, sababu juzi kati tu nilikuwa naye katika hizi mishemishe zetu za show, mishemishe za kuzunguka kutafuta riziki. Tulikuwa Bukoba kule. Bukoba tulifanya fanya kazi pale kidogo hii nane nane ile. Yeye akawa alikuwa kidogo hali yake sio nzuri, anakohoa, akaondoka akaniacha mimi. Kwa hiyo mimi nikamalizia show, niliporudi, vipi bwana, safi bwana, endeleaje? Sasa hivi fresh. Tukakutana tena, kuna akaunti fulani ya Kiwewe anaendesha kwenye kushoot hizi YouTube akaunti. Bwana vipi kweli, nikamwangalia namuona yuko fresh. Kwa hiyo sasa habari ilivyokuja kwamba ya msiba nikastuka sana. Lakini ndio hivyo, Mungu anaweza akakuonyesha kitu au mfano wa kitu kupitia mtu wako wa karibu. Kwa hiyo yeye ametangulia na sisi tujiandae. Cha msingi mema tu, kufanya mema.
Pengine huo mwezi wa 8 ambao mlikutana, lakini pia umesema pia mlikutana hivi karibuni kwa akaunti ya Kiwewe aliwakutanisha.
Ndio.
Pengine kwa kumbukumbu zako labda stori zenu ni zipi ambazo mlikuwa mnazipiga ambazo unasema hizi nitaendelea kuzikumbuka?
Yaani mara nyingi tunapokutana makomedian masiara yanakuwa mengi. Masiara yanakuwa mengi. Yeye alikuwa na mtindo wa kwamba hilo limejenga litaki kuhamia, mimi nimejenga kivule kule. Sasa yeye naye alisaidia sana kunipushi katika kujenga na sasa, lakini kuta linanisomea, ananisomeaga hivyo. Tunatanianaga sana sana. Kwa hiyo yale masiara ndio kitu kikubwa ambacho naweza nikakimisi kwa mzee wangu.
Sawa. Pengine ukipewa nafasi ya kuelezea sifa za mzee wetu Mzee Pembe, pengine ni zipi ambazo wewe unazifahamu na unatamani vijana waige kutoka kwake?
Sifa ni nyingi kwa sababu toka mimi na mimi nimejua yule ni mkubwa kwangu. Yule ni mkubwa na nimemkuta kwenye game. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kioo chetu tunakiangalia yeye. Kuna wale wakina mzee Majuto, hata mzee Senga wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutavikumbuka kupitia yeye. Kwa sababu alikuwa yuko peke yake full package. Kwa hiyo ameondoka, cha msingi ni kumwombea tu, sababu utakumbuka mpaka lini, lakini cha msingi kumwombea huko anakokwenda, Mungu ampokee kwa kheri, amfanyie wepesi kwa kila penye ugumu. Na sisi tuliokuwa hai, ukipata muda unamwombea kwa Mungu apokelewe salama, afike salama, na sisi tuko nyuma yake, kwa sababu itafika kipindi hapa tunahojiana wote tutakuwa hatupo, vitakuwa vizazi vingine. Kwa hiyo ni jukumu letu, unapoishi kumbuka hicho kitu.
Sawa. Mzee Pembe alikuwepo kwenye game la uchekeshaji ama uigizaji kwa muda mrefu sana, lakini hakuwahi kuwa na skendo, lakini pia status yake ilikuwa iko vizuri. Pengine unatamani kwa new generation katika uigizaji waendelee kukopi vitu gani kutoka kwa mzee wetu Mzee Pembe?
Ni kweli Pembe, mimi sijawahi kusikia skendo yoyote, wala sijawahi kusikia sijui baya lake lolote, sijui katoka kwenye gazeti yuko hivi. Sasa na wao sasa hivi nao ilitakiwa waige, ingawa sasa hivi yani wako tofauti. Ujue wale wakina mzee Pembe walikuwa kwenye makundi, wamepita katika Kibisa kipindi kile, JKT huko. Kwa hiyo yani alikuwa mtu akitoka anatoka yuko full nidhamu, yuko kila kitu. Lakini wa sasa hivi unatoka chumbani kwako, au unaweza ukafanya sanaa chumbani na simu yako ukarusha ukawa maarufu. Kwa hiyo lakini cha msingi waige tu maadili ili uweze kusurvive kwa muda mrefu. Ndio maana unakuta wakina Pembe miaka yote kachekesha na hakuwahi kuchuja, kwa sababu alikuwa akiheshimu kila hatua na mheshimu kila mtu, maisha yanakwenda.
Sawa. Neno lako la faraja kwa mashabiki na Watanzania kwa ujumla.
Ni kuungana tu katika kipindi hichi, hasa wale mashabiki wa uchekeshaji, nguzo imeanguka kubwa tu. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tuwe kitu kimoja, tushikamane na Mungu atupe nguvu, atupe wepesi, familia ipewe nguvu, Mungu aijalie, tuweze kumhifadhi mwenzetu na tumuombee huko anakokwenda.
Pole sana.
Asante sana.
Sasa siwezi kuwa nalibeba beba sana. Unasema ili umri wa mtu kaoa na maisha yake, umri wa rungu.
Sawa. Unamzungumzia vipi Mzee Pembe, sifa zake, pengine ucheshi, unamzungumzia vipi?
Kwanza ni mtu ambaye alikuwa mcheshi, alikuwa ukikaa naye matani, yani matani mengi, mnaenjoy, mnafurahia. Yani hakuna kitu ambacho ukikaa naye utaboreka. Utaboreka au atakukera, lazima utacheka tu. Yale vituko vyake, jokes zake, basi unakuta tu sehemu mliowepo basi mnaenjoy. Kwa hiyo tunaweza tukasema tumepoteza mtu mashuhuri na mtu ambaye alikuwa ni mwalimu kwetu sisi, kwa sababu ushauri kila kitu alikuwa anatupa. Sisi wasanii ambao tumeingia kwenye game tulimkuta yeye na Senga. Mimi nilipoingia Kaole nilimkuta yeye na Senga mwaka 2005. Nilipomkuta basi akanivuta akaniambia, mdogo wetu, kaza hii sanaa, fanya uchekeshaji, fanya. Kwa mimi nikapata nguvu ya kufanya comedy, kwa sababu nilipoingia Kaole nilikuwa sitarajii kwamba nitafanya hivyo comedy hivyo sana, lakini nilikuwa na waliponipa ushauri wa kufanya ile kazi, basi mimi nikaingia moja kwa moja, nikawa typical sasa moja kwa moja, nikasema na kazi yangu hii sasa hii ya comedy nisiishie hapa. Hata ushauri wao ni walisema ukipata nafasi ya kusoma somea. Kwa hiyo ni basi nikapata nafasi ya kwenda Bagamoyo nikasomea kitu ambacho walinishauri. Naam.
Sawa, niliingia mara ya mwisho niliingia kufanya kazi yako.
Ndio.
Sawa, pengine katika hiyo siku ambayo pengine ndio siku ya mwisho kuongea naye, ni maneno gani, ni stori gani ambazo pengine mlikuwa mkizungumza ambazo mzee Pembe anazungumza?
Kikubwa alikuwa anachozungumza kuhusu kazi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anasisitiza kazi, kufanya kazi kwa weledi. Hata ukimpa kwamba sini, ukimpa sini ya kucheza, yeye anataka kuiboresha zaidi, anakuambia hapa sio, tuifanye hivi ili iende sawa. Na maneno aliyokuwa tunaongea ni ya jokes, kwa sababu mzee wetu alikuwa ni mtu wa matani tu. Ni mtu wa matani, na yale mambo ambayo tulikuwa tunaongea tu ya kikazi zaidi. Kazi kuifanya, alikopo kwanza kuna kipindi alikopo nilimshauri mzee, unaweza kuingia YouTube sasa. Akasema na mwanangu inabidi nimwambie ili aweze kuingia kufanyaje? Aweze kuingia kwenye yeye aanze kuanza kurekodi clip na kutupia YouTube. Kwa hiyo alisema mara mwisho akaniambia nikipata nafasi hiyo nitakuja kukutafuta Kiwewe ili unielekeze baadhi ya vitu tuingie kwenye YouTube moja kwa moja, aanze kufanya clip zake na kusogeza YouTube. Ya maneno ambayo aliniambia nataka nifanye YouTube niingie sasa moja kwa moja kuweka kazi zangu za comedy. Naam, ni maneno ya mwisho kwa tunaongea kuhusu kazi.
Sawa, vijana wa sasa wachukue kipi kutoka kwa mzee wetu Mzee Pembe?
Vijana wa sasa kwanza wanabidi kujifunza kwa mzee wetu Pembe, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ile ni talanta kutoka kwa Mungu kabisa, uchekeshaji kutoka kwa Mungu, kwa sababu yeye alikuwa hatumii lafuzi yoyote, alikuwa tu maneno, serious comedy anatumia, kwamba hatumii nguvu, hatumii paniki, lakini anachekesha. Ukimuona tu akiongea au anachekesha. Sasa vijana wa sasa hivi waige kuchekesha bila kutumia nguvu, waige vitendo zaidi kuliko maneno kwenye uigizaji au kwenye uchekeshaji. Uamone mzee Pembe, yeye alikuwa anatumia rungu lake na nguo zake, anachekesha. Kuliko sasa tukianza kujibadilisha, tunajibadilisha pengine uhusika, tunataka uhusika fulani hivi ili tuchekeshe, au pengine kumtukana mtu ndio uchekeshe, ama.